Sasa
Shikamoo mwenyekiti.
Mahaba.
Hello.
Mkaje mpo wako, sitaki upate matatizo. Zozangu dufupi na bita.
Mwenyekiti, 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 mwenyekiti.
Na bita.
Hivi nani huyu anaweka mlango wazi? Tubana bwana. Ah, vipi mjomba wangu?
Sawa.
Mbona naona mjomba umepooza, uko kimya. Nini tatizo? Mjomba ni mama. Eh?
Mjomba, unajua kuna habari ambazo nimepata mbaya kuhusu wewe
Taarifa mbaya.
huko mtaani. Eh? Je, hizi habari za kweli?
Taarifa gani ulizozipata mjomba?
Eh?
Habari zipi hizo?
Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea huko mtaani, matukio tukio hivi, hamna kitu ambacho kinatokea huko.
Toba.
Hmm?
Mjomba.
Nini mjomba wangu? Unajua mjomba, mimi ndio nakutegemea.
Mjomba. Kwanza alizokupa hizi taarifa ni nani?
Ah, sikuambia aliyeniletea.
Huwezi kuniambia. Asante. Sasa mjomba, pamoja na kwamba huwezi kuniambia, huyo alokuambia na wewe nani ananijua mimi?
Mimi ndio nakujua zaidi.
Sasa mjomba, kama wewe unanijua wewe, mimi ninachoomba usipende sana kusikiza maneno ya majirani, kwa sababu hapa nimegundua kijiji hichi kuna watu wa Mbeya hivi. Umeelewa mjomba wangu? Sasa nataka kukwambia mjomba, mimi umenilea vizuri, umenisomesha shule na mpaka nimekuwa mtu mzima. Nimetoka mjini, nimetafuta kazi, nimekosa, nimekuja hapa kijijini kuja kusalimia mjomba wangu, lakini nitarudi tena mjini. Ila mjomba, kuna kitu kimoja nimekumbuka. Unajua hao nilikwambia na sisi hawa ndio mimi mjomba wananiroga. Wanajua hivi mimi nikipata kazi kule mjini nitakujengea gorofa.
Na ndio nataka ufanye hivyo, nisipate taarifa ambazo mbaya kama jinsi ninapozipata hizi.
Kosa mjomba, ninachokusii tusizungumze sana, tusipoteze muda. Sawa mjomba? Hebu kwanza nipe haya maji. Hichi kikombe hichi kwanza uweke hapa. Yoyote anayekuja hapa anayekuambia kuhusu mimi, achana naye. Mimi mjomba, siku zote nikitoka hapa na kwenda kusoma kwenye gazeti. Niamini mimi mjomba wako, sitaki uipokee.
Kwa hiyo hizi taarifa nilizozipata ni za uongo.
Za uongo mjomba, kunywa maji. Anajua ulikuwa na hasira wamekudanganya. Kunywa mjomba wangu maji. Mjomba ni mama, kunywa mjomba. Kunywa maji kwanza hayo. Tayari. Maliza basi.
Inatosha, hasira imepungua. Bwana nifanyia kazi.
Nimepumzika. Mjomba, uza pikipiki basi mjomba hiyo. Tuuze.
Inatakiwa uende kwanza ukafanye kazi, alafu ndio Mambo mengine yafuate. Ukiuza hii sasa kazini utakuwa unaenda na nini?
Hilo mjomba, neno ngoja nikale msosi. Kuna si upo mjomba?
Bora brother nimekuona. Kwa sababu nilikuwa na swali langu, nimejaribu kuwashirikisha hata marafiki, lakini nimeshindwa kupata majibu. Lakini kwa sababu wewe ndo muhusika na hili swali leo limepata majibu. Hivi brother, mtu mpaka anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji, hivi wanatumia vigezo gani mpaka wakamwamini kabisa kwamba huyu ndo mwenyekiti wetu wa kijiji? Unaweza ukaniambia?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua mchezo wa karata? Karata, kuna zile karata zinaitwa magarasa. Yaani wewe nakufananisha na zile karata za magarasa. Si unajua? Lakini brother, mimi sikumaanisha matusi. Nilichomaanisha mimi utendaji wako wa kazi hapa kijijini. Kwa sababu hapa kijijini matukio mengi yanafanyika hapa, lakini kama mwenyekiti hauchukui action yoyote.